Ahmed, wacha kwanza nikupe hii mic nikuulize maswali kwa sababu usijifanye umejisahau sana kuuliza maswali. Sasa kamata hii mic utuambie matokeo haya na hali halisi ambayo iliyojitokeza uwanjani na kile ambacho mlikitumia siri kubwa kabla mchezo huu haujakamilika, haujaanza kwa siku ya leo.
Niseme tu kwamba kwanza walikuwa wanafanya kosa kubwa kumaliza interview bila kunihoji. Hakuna msiba usiokuwa na mwenyewe wala hakuna harusi isiyokuwa na mwenyewe. Kwa hiyo harusi na mwenyewe ambaye ndo mimi. Niseme tu kwamba kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo haya. Tumetimiza malengo. Lengo kubwa ilikuwa ni kupata ushindi huku Niger, lakini lengo la pili ilikuwa ni kutopoteza mchezo. Tunasema alhamdulillah hatujapoteza mchezo. Tafsiri yake ni kwamba tumetimiza malengo ambayo tulijiwekea. Ni sare ya heshima sana, ni sare kubwa sana kwa sababu ukitazama kundi letu hivi sasa, pamoja na kupata hii sare tumekaa kileleni, lakini sio tu kileleni, mpaka hivi sasa mnyama Simba na timu ambayo imefungwa mabao machache kweli kweli. Berkane na ukubwa wake wote ameshakula goli 6 mpaka muda huu nazungumza na wewe. ASEC Mimosas ashakula goli 4 mpaka muda huu. US Gendarmerie ashakula goli 7 mpaka muda huu. Mnyama Simba peke yake tumeruhusu goli 2 tu. Hii haiji bahati mbaya, hii sio ndondokela, ni ubora wa timu yetu tuliyokuwa nayo, ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja ambao tuko nao. Niseme tu kwamba gari limewaka na safari ndo kwanza imeanza. Tunashukuru Mungu hii leo tumepata sare hii, lakini kwa upekee kabisa tunawashukuru wachezaji wetu. Hali ilikuwa ngumu, hewa ilikuwa nzito, lakini walipambana kweli kweli. Mtu mmoja anakimbia kama kabeba watu wanne mgongoni, hewa ni nzito kweli kweli, lakini walipambana, walipambana kwa ajili ya maslahi yao, walipambana kwa ajili ya maslahi ya timu, na hatimaye tumefanikiwa. Tumepata sare ya kibishi kabisa, tumepata sare kubwa kweli kweli. Niseme tu kwamba hii ndio maana halisi ya Simba Sports Club.
Umezungumza neno moja ndondombela, sijui ndo ni nini hiyo?
Ndondokela ni ile sare ya kubahatisha bahatisha hivi, yani ya mipango mipango, yani imekuja tu ba. Lakini kwa Simba Sports naona kabisa ni matokeo ambayo tumeyatafuta, ni matokeo ambayo yametokana na ubora wa mchezaji mmoja mmoja, fighting spirit ya mchezaji mmoja mmoja, na kama haitoshi mbinu za mwalimu ndizo ambazo zimetuweka hapa hii leo.
Kuna jambo moja tuliniambia kwamba ukimaliza utatupa siri ya kile ambacho kipo hapa na kinaendelea kwenda kule Morocco, kwamba kuna mtu ana siri nyingi sana na amekuwa sehemu ya wenzake pamoja na wengine wenzake ambao hawajacheza leo hii. Uniambia ni Mwamba Lusaka eh?
Unanilisha maneno officer.
Hamna siri pale?
Hapana. Ni. Unajua huku tunakuja vitani Pato. Unapokuja vitani unatumia silaha zote. Kama ushawahi kusikia wakati fulani ewe Abasi amesema neno zuri, kupata ni kupata na hakuna kupata kidogo, hasa unapopata away mbali. Unajua huku ni mbali, yani huku ukivuka kidogo Niger umeingia sijui Ulaya, yani mwisho wa dunia. Kwa hiyo ukipata sare huku umepata sare mbali kweli kweli, ni sare ina heshima kubwa, ni sare lakini ni wachezaji wetu. Tulikuwa tunazungumzia ile silaha ambayo ulikuwa unasema kuna wakati unasikia jeshi, kuna mwanajeshi fulani karudishwa kundini ni ile experience yake na nini muone, pamoja na kwamba amestaafu, lakini anakurudishwa kwenda kuongeza maarifa kwa wengine. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko vizuri.
Yuko hapa mwanajeshi, ongea naye basi kidogo. Maana siku yake kidogo. Hebu chukua ongea. Costa, wacha ongea naye.
Bwana, mbona mmenuna na tumeshinda? Haya bwana. Nani ni Israel Patrick Mwenda. Huyo tayari. Watu wamejificha. Huyo tayari huyo. Bwana Chama, hata ukijificha tumekuona. Kwa hiyo unavyojificha yani hatujakuona yani. Bana vipi?
Poa, vipi?
Unaipokeaje sare hii ya Simba Sports hii leo? Ulikuwa jukwani lakini uliwaona wenzio wakiwa wanapambana.
The result of 1-1 is very hopeful to us. We also saw the match, how the guys kept on fighting. We conceded early in the first half, but we fought up to the last minute, which is very important.
And as you have seen now, we are on top of the table, so we just need to continue fighting, and always being focused is very important.
Hope you have a good time to speak with your fellow teammate. What do you tell them?
I'm sure it's nothing apart from what they would tell me also if they were in my position. It's just a matter of encouraging them and always helping them to feel comfortable and also enjoy the match, which is very important.
All the best.
Thank you so much.
Bana, huyu ni Mwamba Clatous Chota Chama. Kumekuwa na maswali mengi baada ya lineup kutoka Jona yuko wapi? Jona yuko wapi? Yule pale ni mgonjwa, lakini tuko naye na Mwenyezi Mungu akijalia, akiendelea kupatiwa matibabu tutakuwa naye dhidi ya RS Berkane. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, tuendelee kumwombea dua mwamba wetu Nungu Nungu, akikaa sawa sawa atakiwasha kwenye mechi.